Ndugu yangu msikilizaji, siku ya leo tunaingia sehemu ya nne, simulizi yetu mpya inaitwa Shujaa. Ni yule yule mkali wenu, mzee wa simulizi kali, Hamisi MCHINA Mweupe. Ndugu yangu msikilizaji, tunamwona mama yake Kevin na Kevin mwenyewe wakati anakuwa anaongea na simu kuhusu kujulia hali ya ndugu zake kule kijijini, na huku mama yake Kevin akililia maisha ya njaa, njaa kule ni tabu sana, na Kevin amechukua hatua ya kumtumia 15,000 kuhusu yeye na mama yake na ndugu zake wapate kula tu. Ndugu yangu, ndio kwanza inaanza simulizi yetu mpya inaitwa Shujaa. Kamkawa kule sasa.
Mwanangu James, sawa, mimi nitaendelea kukuombea kwa Mungu baraka tele, Yesu azidi kukusaidia kwenye haya maisha. Sawa mwanangu.
Ah, mama, toa tu shaka, mimi kuniko salama salimini, nazidi kupambana, nazidi kuumia. Mama yangu usijali, nitakutunza mama yangu kwenye hali yoyote, si kukusahau daima.
Sawa mwanangu, basi baadaye nitakucheki. Sawa mwanangu.
Na huko James akisema sawa mama, baadaye basi.
Okay mwanangu, bye.
James huku akiumia moyo wake, sababu sehemu anaokaa sio kwake, kwa rafiki yake, na rafiki yake yenyewe ana kisilani balaa. Ndugu yangu msikilizaji, na huku akiamua kumsaidia kwa moyo mmoja, kumwonyesha kiwanda sehemu kilipo. Ndugu yangu, sijui jinsi alivyo. Kevin akimshukuru asante sana, na maisha yake jinsi yalivyo magumu, sijui itakuwaje. Na huku mara James akitoka zake nje kwenda kutafuta zake maisha barabarani, mara amekaa sana ndani siku ya siku, mara kamba kazi za mizigo. Ndugu yangu msikilizaji, halo, ukiwa wewe ndio James, sijui itakuwaje. Mjini ana ndugu, mjini ana rafiki tu, anaishi kwa watu. Siku ya siku akaamua kuingia zake mtaani kutafuta riziki maisha. Huu ndio ushujaa wenyewe, huu ndio ushujaa wa kazi. Ndugu yangu, sisi wanaume lazima tupambane kwa mali na mali, tuweke heshima ya pesa. Sasa inaishia hapa, tuingie sehemu ya tano. Ndugu yangu msikilizaji, mimi ni msimulizi wako wa stori Hamisi MCHINA Mweupe. Goodbye, goodbye ndugu zangu, washabiki zangu, goodbye. Like, subscribe, toa comment. Goodbye.